Tharaka Nithi Kithure Kindiki amesema ameamua kuchukua mapumziko kutoka kwenye uwanja wa kisiasa na kwamba hatarajii kuteuliwa katika nafasi yoyote iwapo muungano wa Kenya Kwanza utaunda serikali baada ya uchaguzi mkuu baadaye mwaka huu. Kindiki anasema baada ya juhudi zake za kuteuliwa kuwa mgombea mwenza wa Kenya Kwanza kufeli, atatumia muda huo mapumziko kujiliwaza na kwamba atarejea tena baadaye, huku akimtakia heri mwenzake Rigathi Gachagua kwenye nafasi ya mgombea mwenza wa William Ruto.
I want to announce today that my attempt at ascending or being nominated to ascend to a national elective leadership having failed yesterday, I have taken the decision to take a break from elective politics starting 10th of August 2022. I will use the break to reorganize myself as I continue to fully support my party, UDA, and Kenya Kwanza administration to deliver to Kenyans upon assuming office. Two prominent methods that were used that are in the public domain now, and that's why I've talked about them, is the opinion polls by different organizations, including internal polls run by our party. In those polls, I did better than my brother. It is also true that I did better in the electoral college than my brother. But I said also very clearly that those were not the only methods. There were others. I will not quit. I don't know the language of quitting. I'll stay put. I'll stay focused. I'll stay loyal to my friends. I'll stay loyal to my party.
Naam, mtazamaji, ndio mambo hayo ya siasa.